Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina anaitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwako, apate kuingia kwa mwanadamu na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uwaombee na hao wengine ulioota kwenye ndoto. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto, kitu unachokiota, iwe ni kitu chochote, iwe ni mtu binadamu kama wewe, iwe ni mnyama, iwe ni kiumbe yoyote, umekiota sasa unatazamana nacho, iwe ni mji fulani, ule mji unakutazama, mnatazamana nao sura yake kwa sura yako, haujakugeuzia mgongo. Hicho kitu unachokiota, nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Kutoka 8 mstari wa 8 na kuendelea, Biblia inasemaje? Unaota ndoto, hicho kitu unachokiota kinakutazama na wewe unakitazama, sura yake unaiona sawa sawa, mnatazamana nacho, au kimekugeuzia mgongo, yani unakitazama nyuma, kutoka nyuma yake, unakitazama nyuma yake. Nini maana yake tafsiri zake Biblia? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 8 mstari wa kwanza, Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha unaingia msimu, unaingia kipindi hicho ulicho kinachokutazama wewe, unatazamana nacho sura kwa sura, sura yake na sura yako, kinakujia au unakiendea, mnakutana nacho, kinakujia au unakiendea. Hicho kitu kinakuja kwako na wewe kitakutana na wewe, mtakutana nacho. Kimekugeuzia mgongo, hicho kitu kinaondoka kwako, kimekuachia, kinaondoka. Watu wengi wanaombewa, wanafanyiwa maombi au wanatibiwa matatizo yao au wanashughulikiwa matatizo yao kwenye kazi yao, kwenye biashara yao, kwenye taasisi yao, kwenye nyumba zao. Kitu wanaona kimegeuka, kuna kitu kinaondoka nyumbani kwao, kimewageuzia mgongo. Mungu anakujulisha haya matatizo yako, hilo jambo lako Mungu amelisuluhisha, amelimaliza, adui amekuachia, anaondoka. Unamuona mgongoni nyuma yake, au mji umeugeuzia mgongo. Huo mji unaambiwa una uhama au unaondoka kwako, usiuendee. Kama kitu kinakutazama, mji unakutazama, iwe kiumbe chochote, iwe binadamu mwenzio, unaambiwa huyu anayekujia mnakutana na huo mji unaotazamana nao sura kwa sura, lazima utauendea. Kutoka 8 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Kisha Farao akamwita Mose, Musa na Haruni akamwambia, msiini Mwenyezi Mungu ili aniondolee mimi na watu wangu vyura hawa. Farao alipelekewa mapigo ya vyura baada ya kuwazuia wana wa Israeli wasiondoke kwenda kutumikia Mwenyezi Mungu wao huko walikomwambia mfalme Farao wa Misri kwamba tunataka tuondoke. Farao aliwazuia. Baadaye Mwenyezi Mungu alivyoleta vyura, wale vyura walimsumbua sana Farao na watu wake. Akamwita Mose akamwambia, msiini Mwenyezi Mungu wenu aniondolee vyura hawa. Farao akamwambia, msiini Mwenyezi Mungu ili aniondolee mimi na watu wangu vyura hawa, nami nitawaacha Waisraeli waende zao na kumtumikia Mwenyezi Mungu wao. Mose akamjibu Farao, haya, waweza kutaja wakati unaotaka nikuombee kwa Mwenyezi Mungu, maofisa wako na watu wako, nitamwomba Mwenyezi Mungu vyura hawa walio katika nyumba zenu watabaki tu katika mto Naili, waondoke. Farao akamwambia, Musa akamwambia, wataka lini tumuombe Mwenyezi Mungu? Farao akamwambia, kesho muombe Mwenyezi Mungu vyura hao waondoke kwa watu wangu, maofisa wangu na watu wangu. Mose akasema, Musa akasema, nitafanya kama ulivyosema, ili ujue kwamba hakuna yeyote anayelingana na Mwenyezi Mungu wetu. Vyura wataondoka kwako, watakugeuzia mgongo, wataondoka kwako na kwenye nyumba zenu na kwa maofisa wako na kwa watu wako, watabaki tu katika mto Naili. Basi Musa na Haruni wakaondoka nyumbani kwa Farao, na Mose akamlilia Mwenyezi Mungu. Musa Wamuondokee Farao uvamizi wa vyura hao aliyomletea Mwenyezi Mungu. Akafanya kama Musa alivyomwomba, vyura wakafa majumbani, viungani na kwenye kumbi za nyumba na katika mashamba. Watu wakakusanya vyura hao marundo marundo, nchi nzima ikanuka. Lakini Farao akapuuza. Farao alipoona kwamba nchi imebaki nafuu, akawa mkaidi na kiburi tena, wala hakumsikiliza Musa na Haruni kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Kiota ndoto, jambo lote na kutazama, kuna jambo hilo linakujia, utakutana nalo. Kama jambo limekugeuzia mgongo, hilo jambo linaondoka kwako, hilo tatizo lako linakuacha. Asante kunisikiliza, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu ajulishe upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe ili akuweke salama wakati wote. Usiache ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kwa ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Na roho zote zinazokufuatilia ili kukushambulia unazokutana nazo ziondoke kwako katika jina la Yesu na nguvu yake na uweza wake na damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo. Asante kunisikiza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia na wakati mwema. Amen.